Taarifa hiyo kutoka mashinani ya Kericho tutaendelea kukuletea pindi swala hilo linavyoendelea. Tuondoke kusini mwa bonde la Ufa hadi kaskazini ambapo mahakama ya madai madogo kule Eldoret imewezesha wanaodaiwa kulipa zaidi ya shilingi 612 kwa kipindi cha mwaka mmoja uliopita. Hakimu mkuu Tabitha Mbugua ambaye anasimamia mahakama hiyo amesema zaidi ya kesi 8,000 ziliwasilishwa katika mahakama hiyo. Hakimu huyo alisema kesi za kula fea hazitashughulikiwa na mahakama.
Mahakama ya kudai madeni madogo madogo maarufu Small Claims Court katika jiji la Eldoret inaendelea kufikia ufanisi mkubwa.
Kesi ambazo haswa tunasikiza ni kesi ambazo zinahusu contracts za pesa taslimu shilingi milioni 1. Unapokuja hapa mahakamani, kama wewe ni mwananchi wa kawaida, tuko na taratibu ya kukusaidia katika customer care desk, ambapo watakueleza jinsi ambavyo utakavyowasilisha kesi yako. Kwa hivyo tunaongea Kiswahili, tunaongea Sheng, tunaongea lugha za hapa zote tunaongea, na ambapo tukipata saa zingine kama tuelewi lugha ieleweki, tunatafuta mtu akututafsiria, na inakuwa ni kwetu sisi mahakama kusimamia hayo. Kwa mara mingi nasikia watu wakijigamba huko nje wakisema ya kwamba ati mtu ataenda kotini na atasema yeye atakuwa analipa shilingi 10 ama atakuwa analipa shilingi 1,000, lakini hiyo sio taratibu ya koti hii. Mtu anapowasilishwa hapa kotini na ana deni ya mtu na anafaa kulipa, kuna utaratibu ambao koti inazingatia ili kuweza kuamua ni pesa ngapi atakapolipa.
Mara kwa mara wanaume wamekuwa wakilalamika ya kwamba wakati warembo wanapokula nauli, je, wanaweza kuja mahakamani kusaidiwa kudai deni kama hilo?
Deni kama hilo la wanaume wa wale ambao sana sana nasikia wanatuma fare ama wanatuma nauli kwa wasichana ambao hawatimizi, kama sio kitu ambao wameandikiana pesa itarudishwa, hii si koti ambao wanaweza, hiyo ni matumizi mabaya ya koti.
Nikiripotia NTV Mashinani kutoka jiji la Eldoret, mimi ni Titus Ominde.
Asante.